Kwa kawaida, muonekano wetu na maumbile yetu yanatokana na vinasaba, lakini kuna baadhi ya sehemu za miili yetu zinaweza kufichua mambo ya kuvutia na ya kushangaza sana kuhusiana na tabia zetu. Katika uchunguzi na tafiti mbalimbali zilizofanyika, inaonyesha kwamba urefu wa kidole chako cha pete na kidole cha shahada unaweza kuathiri tabia za mtu. Sasa sisi kama Ipmmedia tumeona ya kwamba utafiti huu unafurahisha sana na mtu yoyote yule angetamani kujua kwamba jambo hili linakuwa vipi. Sasa ili uweze kujua kwamba jambo hili lipo vipi, unachotakiwa kufanya ni kuangalia mkono wako wa kushoto na kulinganisha urefu wa vidole vyako. Na vidole vinavyozungumziwa hapa ni kile kidole cha shahada na kidole cha pete. Kwa wale ambao hawajui kidole cha shahada na kidole cha pete ni kipi, mnaweza kuangalia picha hii hapa kama inavyoonekana na mkaweza kutambua kidole cha shahada ni kipi na kidole cha pete ni kipi. Ukishalinganisha vidole vyako, nitakuonesha picha mbalimbali za vidole pamoja na tabia zake. Kwa hiyo wewe utakuwa unaangalia vidole vyako vinalingana na picha ipi. Kwa hiyo nikusihi usiende mbali na video hii ili uhondo huu usikupite. Hakikisha una like video hii na kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii. Na unaweza kutuachia maoni baada ya kujijua kwamba wewe upo katika kundi gani. Tuanze na watu ambao kidole cha shahada ni kifupi kuliko kidole cha pete. Watu hawa mara nyingi huwa wanavutia sana, yaani ni very attractive. Ni watu ambao wana ujuzi bora katika mawasiliano na wanajua namna ya kuyadumisha. Huwa ni watu wenye uthubutu hata katika mambo ambayo ni ya hatari, na mara nyingi huwa wanafanikiwa katika mambo yao. Na ikiwa kitu hakiendi kabisa katika mipango yao, huwa hawakati tamaa, na hiyo ndiyo sababu ya wao kufaulu katika chochote wanachochagua kufanya. Hawa huwa ni watu wanaopigania kupata mafanikio na daima huwa wanaweka malengo ya juu, yaani huwa hawajiwazii mambo ya chini hata siku moja. Watu wengine wanaweza kuwaona watu hawa ni wakali sana, lakini ukweli ni kwamba si wakali, ila ni kwamba huwa wanashindwa kujizuia hisia zao. Sasa tuje katika kundi lingine la watu ambao kidole cha shahada ni kirefu kuliko kidole cha pete. Watu hawa huwa wanajiamini sana na wanajitosheleza kwa kila kitu. Ni viongozi wazuri na ni watu watulivu sana hata pale wanapokuwa na hasira. Kwa kawaida si watu wa kukurupuka, iwe katika biashara au mahusiano. Na kama wakiamua kufanya jambo lolote, huwa wanapenda wawe na msimamizi na hawapendi kuishia njiani. Huwa wana akili ya uchanganuzi na daima hufikiria kuhusu matokeo yote yanayoweza kutokea kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Kwa hiyo wanakuwa wapo tayari kufeli ama kufaulu. Kundi la tatu ni watu ambao kidole cha shahada kina urefu sawa na kidole cha pete. Watu hawa huwa wanajali sana na wana amani na watu wote. Ni watu wapole sana na mara zote huwa wanajaribu kuepuka hali zozote za migogoro na hatari. Kutokuwa na uhakika huwa kunawafanya wakose raha sana. Ni marafiki wazuri sana na wako tayari kwa kila wakati kusaidia wengine. Ni waaminifu sana, iwe ni kazini, urafiki au mahusiano. Ni watu ambao unaweza kuwategemea wakati wowote na mara zote huwa wana mtazamo chanya na wanategemea mambo mazuri katika kila hali. Kwa hiyo hizo ni tabia za watu mbalimbali kulingana na maumbo ya vidole vyao. Tuambie upo katika kundi gani na tupe maoni yako kuhusiana na utafiti huu. Itizame picha hii kwa makini sana, kisha jichunguze kidole chako cha shahada na uangalie, je, kinaangukia katika kundi gani kati ya A, B au C. Na majibu yapo kama ifuatavyo. Kama una kidole cha aina A, basi wewe ni mtu mwenye hisia sana na huwa unakuwa mtu mzuri kwa yoyote yule atakayekufahamu. Mara nyingi huwa unapenda kujifanya jasiri na usiyejali, yaani huwa hupendi kuonesha hisia zako kirahisi.
Wewe ni mtu ambaye una moyo wa kusaidia wengine na huwa unapenda kazi zikamilike. Yaani hata kama utakuwa huipendi kazi hiyo, lakini zege kwako halilali. Na pia wewe ni mtu ambaye unapenda sana kucheka na unaweza ukacheka kwa vitu ambavyo hata havichekeshi. Mawazo yako yote huwa yanaweza kujionyesha kwa kupitia maneno yako. Pia wewe ni mtu ambaye huoneshi kujali kwa watu ambao haupo karibu nao, lakini huwa una hisia nyingi sana kwa wapendwa wako au wale watu wako wa karibu. Huyo ni mtu mwenye kidole aina A. Na ikiwa una kidole cha aina B, basi wewe ni mtu ambaye unakabiliwa na ugumu katika kuanzisha mahusiano au urafiki na watu. Pia wewe ni mtu mwaminifu sana. Na ukishaingia tu katika mahusiano, huwa unaingia mzima mzima. Yaani utampa moyo wako wote yule umpendaye na muda mwingi utakuwa ukimfikiria. Na pia wewe ni mkali sana, lakini huwa hupendi kujionyesha jinsi ulivyo. Yaani hupendi kuonyesha ule uhalisia wako. Na hii ni kwa sababu mara nyingi huwa unalinda hisia za mtu kwa kujifanya hujui chochote. Na huwa ukiamua kufanya jambo fulani utajitahidi kulifanya mpaka mwisho. Mara nyingi huwa unaogopa kuumizwa. Huwa unajifanya uko sawa wakati ukiwa peke yako, lakini kiuhalisia haupo sawa. Wewe ni aina ya watu ambao wanaonesha tabasamu machoni, lakini moyoni wana maumivu makubwa sana. Huwa unapenda kufikiria mambo muda mwingi, na ndoto zako huwa ni kupata mtu ambaye ni mwelewa na atakaye kupenda na kukupa kila kitu unachokitaka. Hao ni watu wenye kidole aina B. Na ikiwa una kidole cha aina C, basi wewe ni mtu ambaye mara nyingi huwa hutaki kuhusisha watu katika hisia zako na matatizo yako. Yaani masuala yote yanayohusiana na hisia zako na matatizo huwa unabaki nayo wewe mwenyewe na unadeal nayo wewe mwenyewe. Na pia hupendi kuigiza au kupretendi, na huwa unajua vizuri kile unachopenda na usichokipenda. Pia huwa unapenda watu wa kuamini na kukutegemea. Wewe ni mtu ambaye una moyo laini na unaweza kuumia kwa urahisi sana. Kwa hiyo, wakati wowote mtu anapokuomba msamaha, utamsamehe kwa sababu huwa hauwezi kustahimili kukaa kwenye mgogoro na mtu kwa muda mrefu. Na huwa unaheshimu sana maoni ya watu. Tuambie, wewe una kidole cha aina gani? Tuandikie hapo chini katika comment nasi tutakujibu. Karibuni sana.
Pia hakikisha una subscribe channel hii ili usije kupitwa na video nyingine zinazofuata.